Wakazi wa eneo bunge la Ganze katika kaunti ya Kilifi sasa wanalazimika kuchinja mifugo yao wakati ukame ukiendelea kuwa donda sugu katika eneo hilo. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, zaidi ya mifugo 6,500 wamefariki katika kaunti hiyo na wengine 4,000 wamefariki katika kaunti ya Tana River. David Kasembeli alikita kambi katika kaunti hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Licha ya serikali kuingilia kati kupanga mpango wa kununua mifugo kutoka kwa wafugaji, wakazi wamesema kuwa wameendelea kupoteza wanyama kwa idadi kubwa. Wakazi wamelalamika kwamba ng'ombe wao hawawezi kuuzwa zaidi ya shilingi 1,000 kwenye masoko kwa sababu ni wadhaifu sana na wengi wao hawana afya. Baadhi ya maeneo ambayo yameathirika kwa sana ni pamoja na Mriachakwe, Mitanzeni, Ngite, Mafingoni, Migondomani na Katsungini. Katika maeneo haya mizoga ya ng'ombe imetapakaa kila mahali, hii ikifanya kuwa ngumu kwa baadhi ya mifugo wengine kupata malisho yao vizuri. Haya yakijiri, familia moja katika kijiji cha Dhithima katika eneo la Mriachakwe ililazimika kumchinja ng'ombe ambaye alikuwa karibu kufa na kuchagua kukausha nyama chini ya jua ili kuila baadaye. Kulingana na wakazi, sababu kuu ya kutoila nyama hiyo pindi tu wanapochinja mifugo ni kuwa nyama hiyo haina ladha na lazima ikausha kwenye jua. Ukitua katika maeneo haya ya Mriachakwe, Mitsenzini, Ngite, Mafingoni, Migondomani pamoja na Katsungini, unakaribishwa na harufu ya mizoga iliyooza baada ya ng'ombe kufa kwa sababu ya ukosefu wa chakula na maji. Wakazi wa kijiji cha Dhithima, kaunti ya Kilifi, walisema kuwa ukame umewaathiri kwa sana, kwani mifugo yao inaendelea kufa kwa kiwango cha kutisha sana. Mmoja wa wakazi alisema kuwa amepoteza ng'ombe nane kufikia sasa na amekuwa akihifadhi nyama hiyo. Aliongezea kuwa nia yao kuu ya kukausha nyama hiyo ni ili iwe chakula cha baadaye. Alisema kuwa amebaki na ng'ombe 20 pekee na kufikia sasa bado hawajapata msaada wowote kutoka kwa serikali kuu, ya kaunti na mashirika ya kutoa misaada. Alisihi serikali ingilie kati na iwapatia mifugo yao chakula ili kuwazuia wasife. Alisema umeweza kupata kilo 3 tu cha chakula kwa kila nyumba kutoka kwa chakula cha misaada ambacho kinatolewa na serikali, ikiwa ni pamoja na mchele, maharagwe na mahindi. Aidha, alisema sasa watoto wengi wa eneo hilo hawaendi shule kutokana na njaa na makali ya ukame ambao umekuwa ukiendelea eneo hilo kwa muda sasa. Wengi wa wakazi wamehuzunika kwa kuwapoteza mifugo yao huku wakililia serikali kuingilia kati. Meneja wa Msalaba Mwekundu wa Kenya kanda ya Pwani, Hassan Musa, alisema kuwa kati ya kaunti sita za Pwani, nne zimeathiriwa sana ikiwa ni pamoja na Kilifi, Kwale na Lamu. Alisema kuwa katika kaunti ya Tana River kuna watu 107,000 walioathirika, wakati walioathirika katika kaunti ya Kilifi wakiwa watu 145,000. Aliongezea kuwa walioathirika katika kaunti ya Kwale na Lamu ni watu 135,000 na zaidi ya 20,000 mtawalia. Kufikia sasa, alisema kuwa ng'ombe 6,500 wamekufa huko Kilifi na wengine zaidi ya 4,000 wakikufa katika kaunti ya Tana River na kwamba idadi inaweza kuwa zaidi iwapo hali ya ukame itazidi kuendelea. Musa alisema kuwa wamegundua nyumba 7,500 huko Kilifi ambazo zitapewa shilingi 5,500 kwa miezi 2 ijayo. Katika kaunti ya Tana River, Musa alisema kuwa zaidi ya nyumba zipatazo 500 zitapata chakula cha misaada na kuongeza kuwa katika msitu wa Boni nyumba 1,000 tayari zilipata chakula cha misaada. Meneja huyo wa mkoa wa Pwani alisema kuwa suluhisho ni kuanza mpango wa kuhamasisha pesa, kwani watu wataweza kuchagua chakula cha aina gani ambacho watataka kununua. Musa alisema chini ya asilimia 20 ya maghala ya maji yana maji na siyo safi kutumiwa na binadamu. Haya yanajiri huku naibu wa rais William Ruto akizungumzia suala la unyunyuziaji mimea maji hapo jana katika eneo la Vitengeni, kaunti hiyo hiyo ya Kilifi.
Na ni jambo la kusikitisha sana kwamba katika Kenya ya karne hii bado tuko na tatizo kubwa ya watu kukosa njaa ama kukosa chakula. Tukasema tutaweka pesa nyingi kwa mambo ya kilimo, ndio wakulima wapate mbegu, wapate mbolea, tuwapatie maji na tuwatafutie soko ya yale mazao yao, ndio mbali na kuweka chakula ya kutosha kwenye tumbo, pia muwe na soko ya kuuza, muweze pia kuwa na pesa ya kuweka kwa mfuko.
Ruto alisema kuwa serikali yake itaweka misingi thabiti ya kuwawezesha wakulima na wafugaji eneo hilo Kupata maji ya kutosha ambalo limekuwa suala kuu ambalo linawafanya wengi wao kukumbwa na ukosefu wa chakula. Suala hili la uhaba wa maji na ukame katika baadhi ya maeneo ya pwani limekuwekwa kwa muda sasa, swali likiwa ni je, litashughulikiwa lini? David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.